Habari za asubuhi mpendwa msikilizaji. Naitwa Engineer Lambert M. Mwakyondo. Karibu kwenye Neno la Tumaini kutoka Nuru House Channel, mahali pa nuru, faraja na tumaini la kweli. Leo ni siku mpya, na kila siku mpya huja na nafasi mpya. Nafasi ya kuanza tena, nafasi ya kuamini tena, na nafasi ya Mungu kufanya jambo jipya katika maisha yako. Kama umeamka leo, ujue bado Mungu ana mpango na wewe. Biblia inasema katika kitabu cha Maombolezo 3:22 hadi 23, ni kwa fadhili za Bwana kwamba hatuangamizwi, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Mara nyingi maisha hutuletea mambo yasiyotarajiwa. Kuna siku tunaanguka, tunakata tamaa, tunajilaumu au tunahisi hatufai tena. Lakini neno la Mungu linatukumbusha jambo moja muhimu sana. Rehema za Mungu hazikomi. Hii ina maana makosa yako ya jana hayajaifunga kesho yako. Maumivu yako hayajaamua mwisho wa safari yako. Mungu haangalii tu ulipokosea, anaangalia pia wapi anakwenda kukupeleka. Leo hii Mungu anakupa nafasi nyingine, sio kwa sababu umefanya kila kitu sawa, bali kwa sababu yeye ni mwenye rehema. Tuombe. Bwana Mungu wa mbinguni, asante kwa zawadi ya siku hii mpya, na kuomba umbariki msikilizaji wangu anayesikia ujumbe huu sasa. Kama ana maumivu moyoni, mfariji. Kama amekata tamaa, mpe nguvu mpya. Kama amejiona hafai, mkumbushe thamani yake mbele zako. Bwana, fungua milango mipya katika maisha yake na mpe mwanzo mpya leo. Katika jina la Yesu, amina. Kumbuka, kila asubuhi ni ushahidi kwamba Mungu anakupenda. Tembea leo ukiwa na tumaini, ukiwa na imani, na usisahau, Mungu yuko pamoja nawe. Hii ni Nuru House Channel. Tunaleta nuru, tumaini na uzima. Usikose somo la kesho, ni la thamani kwako.
Kwa maana fadhili zako ni za milele.